Leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020 tumekabidhi kuku kwa viongozi wa wilaya ya Mkuranga. Vifaranga hawa ni sehemu ilikuwa ya ahadi ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye aliitoa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2019 wakati wa mafunzo ya ufugaji katika wilaya hii ya Mkuranga. Katika mafunzo yale ambayo tuliwajengea wananchi uwezo, kulikuwa kuna nia pia baada ya kuwajengea uwezo basi wananchi hao tuwapeleke hatua ya pili ya kupata vifaranga. Kwa hiyo kwa makabidhiano haya ambayo tumeyafanya leo kwa vikundi 25 vilivyoko katika wilaya ya Mkuranga, matarajio yetu kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kuona kwamba wananchi wanaingia katika ufugaji ambao utawawezesha kuongeza kipato chao kwa maana ya kaya au mtu mmoja mmoja, lakini pia kuongeza upatikanaji wa nyama na hasa nyama nyeupe, na kuongeza nasema afya za walaji kwa maana upatikanaji wa protini kutoka kwa mayai na nyama yenyewe. Kwa hiyo leo tunashukuru sana watendaji wa wilaya ya Mkuranga, lakini pia tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Mkuranga na mkurugenzi wa halmashauri ya Mkuranga kwa kutupokea na kutupa nafasi ya kuweza kukutana na wafugaji hao ambao kwenye vikundi hivi 25. Lakini kwa namna pekee pia nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa maandalizi ya zoezi hili ambayo limefanyika vizuri, lakini pia tuwashukuru hii kampuni ya Wazawa ambayo vifaranga hawa tumewanunua kutoka kwao kwa kampuni ya AKM Glitters ambao ndio supplier wasambazaji wa vifaranga hivi. Tunaamini kwamba kwa kuanza vifaranga hawa wataenda kupeleka mabadiliko kwa wafugaji wetu, na kimsingi programu hii ambayo leo tumeenda kuifanya au tumeenda kuizindua ni kwamba vifaranga hawa wataenda kwanza kukaa katika eneo moja kwa ndani ya wiki 3, na baadaye wafugaji watakuja kuchukua vifaranga hivi, na tunaamini kwamba ile changamoto kubwa ambayo wafugaji wetu wanakumbana nayo kwa vifaranga kufa sana katika zile siku chache au wiki ile ya mwanzo tutakuwa tumeipunguza, na matarajio yetu ni kwamba wafugaji watatumia nafasi hii pia kujifunza namna ya kulea vifaranga. Kwa hiyo hii sehemu ambayo tunaenda kuwaweka wa vifaranga leo itatumika pia kama sehemu ya mafunzo kwa wafugaji hawa kutoka kwa vikundi. Lakini tu kama nilivyotangulia kusema kwamba matumaini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na hasa serikali hii ya awamu ya 5 ni kuona kwamba Watanzania wanamiliki uchumi wao wenyewe, na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama wizara ya kisekta ina nafasi ya kuwajengea watu wetu uwezo wa kuzalisha na pia kuwatafutia masoko ya bidhaa zao. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua hizi za mwanzo ambazo tumezianzisha na tunazoendelea nazo itakuwa ni mikakati ya kulifanya eneo hili la mkoa wa Pwani hasa wilaya ya Mkuranga kuwa ni eneo kuu la uzalishaji wa vifaranga, lakini wa uzalishaji wa kuku kwa kulisha jiji la Dar es Salaam.
Ndugu mkurugenzi wa masoko, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mkuranga nitumie nafasi hii kutoa shukrani nyingi sana kwa kutuletea zawadi hii kubwa, kwa kutupatia mtaji huu kwa ajili ya wananchi. Na hizi anapokabidhi hivi vifaranga, anatukabidhi ni fedha, sio anawakabidhi kuku, anawakabidhi nini? Fedha, mtaji wa kuanzia. Anatukabidhi vifaranga, anatukabidhi na shule au elimu, tuendelee kujifunza mpaka tutakapofikia hatua ya kuweza sisi wenyewe kujisimamia na kujiendesha. Nitumie nafasi hii kusema kwako mkurugenzi na wataalamu, hii kazi hii ni mwanzo mzuri, twende tukasimamie hili zoezi, tuwasaidie wananchi wetu wajikwamue kiuchumi. Nawashukuru sana vikundi, mtaji huu hapo, kasimamieni. Nimesema ukitaka kula kuku lazima uombe kibali. Kwa hiyo.